ODM leader Raila Odinga has told off politicians propagating hate speech, warning them against taking the country back to the dark days. Odinga, who was in Taita Taveta, defending the handshake against claims that it was all about creation of positions. And Odinga spoke as President Kenyatta broke his silence over attacks on his family by Emurua Dikir MP Johana Ng'eno and his Kapseret counterpart Oscar Sudi, asking them to direct their insults and anger elsewhere. Chemutai Goin reports.
It was Odinga's second and last day in Taita Taveta County, where he was on a charm offensive to drum up support for the Building Bridges initiative, while also neutralizing inroads made by Deputy President William Ruto in his strongholds. Ruto had last week pitched tent in the coastal counties of Mombasa and Taita Taveta in a bid to woo residents to back his 2022 presidential bid. Odinga expressing his anger with the inflammatory statements and slurs being propagated by leaders who are polarizing the country at a time when they were focusing on healing the wounds of the 2007 post-election violence that rocked the country.
Nasikia watu wengine sasa wanapiga ile ngoma ya ni ya vita. Hatutaki vita, tunataka amani katika taifa letu.
The ODM leader joining other leaders in condemning the utterances of Emurua Dikir legislator Johana Ng'eno and his Kapseret counterpart Oscar Sudi.
Unakwenda kulaumu mama ambaye hana hatia. Mama anaweza kuwa nyanya yako. Wewe unatoka kule unaongea kama mtu ambaye sio ni wazimu. Na wewe ni mtu unatakana iwe the honorable member of parliament. Hiyo ni iko kini honorable. If a honorable member behaves dishonorable, it is horrible.
Baba, wewe unajua ukitaka kukosana na watoto shika mama. Sasa sisi kama vijana tumesema tutashikana na kina mama zetu.
While on an inspection tour of road projects in Ruaka, President Uhuru Kenyatta broke his silence over the matter, telling the legislators to direct their anger elsewhere. Odinga drumming up support for the BBI process, faulting the deputy president and his allies for opposing a report they were yet to see.
Kama haingekuwa corona tungekuwa tumemaliza kazi. Lakini corona ilisimamisha. Nikaambia wenzangu ya kwamba hii rege imesimamishwa kwa sababu ya half time. Corona imeleta half time. Wacha hili waende wapumzike. Ndio hata baba aende apate matibabu. Ndio arudi kama sasa ako fit kabisa.
This is the time. All the problems we have as a people, we will make sure they are embedded in the conversation on Building Bridges Initiative. Ndio tusirudi tena hapa kuja kusema baada ya miaka mitatu tunataka maji. We will talk about our resources and ensure it is deeply entrenched into the conversation.
ODM politicians also questioned DP Ruto's source of wealth while vowing to frustrate his bid for presidency in 2022.
This region is solid and sealed. But you cannot come and tell us tuwasimamia maskini na ufisadi ambayo umeubeba wewe, hakujawahi kutokea mfano kama huo.
Mimi mtu wa Mungu anakuja amebeba magunia ya pesa. Ati Luka sura hii, fungu hii imesema hii na hii. Kila kitu hii. Lakini akuulizi wewe hiyo pesa ametoa wapi? Ameita vijana, wamepewa ma wheelbarrow. Wengine wanapewa sijui mapikipiki. Wengine wanapewa sijui tangi ya maji. Ati waende wafanye nayo kazi. Hiyo pesa mbona haiko katika hazina ya serikali?
The reduction of the new COVID-19 cases has seemingly signaled the return of politics as leaders begin consolidating their support base in anticipation of a referendum and the next general election. Chemutai Goin, Citizen TV, Nairobi.